Kadri tunavyomjua Mungu vizuri na tunazidi kupambanua kujua Mungu anajihusisha na maisha yetu yote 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 yote, hofu zitakimbia kwenye maisha yetu, wasiwasi zitakimbia, uoga utakimbia, milima itakimbia mbele zetu, kwa kadri tutakavyoendelea kumjua yeye kila itwapo leo. Kwa hiyo katika usiku wa leo, hebu mwambie Mungu, nataka nikujue zaidi. Usiridhike na jinsi unavyomjua Mungu. Waliomjua Mungu, hakuna mtu aliyemjua Mungu akaishi kama mwanadamu wa kawaida, hayupo. Kwa hiyo nia na maombi yetu yawe kumjua zaidi, yawe kumjua zaidi. Jue Mungu vizuri, endelea kumwambia Mungu, nataka nikujue, sijakujua bado. Hata mimi ninapoongea hapa sijamjua Mungu kama anavyotakiwa kumjua, lakini kahatua Mungu anakokupeleka kumuona zaidi na kuhakikishia milima inayeyuka, kauli zetu zinabadilika, na utaona wepesi wa kujua kwamba hakika utajua unatembea na Mungu. Hata kwenye Agano la Kale tu akina Ibrahimu walikuwa na uhakika wanatembea na Mungu. Akina Petro alikuwa na uhakika wanatembea na Mungu. Akina Paulo alikuwa na uhakika wanatembea na Mungu. Yaani kuwa na ile assurance ya kujua sehemu yoyote nilipo mimi natembea na Mungu. Ukianza kuwa na uhakika huo kidogo kidogo, level ya huo uhakika inaongezeka, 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 inaongezeka katika mazingira yote. Taanza kujua kwamba nina Mungu, na kwa kuwa Mungu yuko pamoja na mimi, hakuna jambo lolote ambalo halitawezekana. Kuwa na uhakika na Mungu wako kwamba niko na Mungu, niko na Mungu. Na kwa kadri unavyoendelea kumjua Mungu, unazidi kujiachia kwake. Kuna namna mtu anajiachia 10%, mwingine amejiachia kwa Mungu 30%, 70% bado ameshikilia. Mwingine ameachia 40%, 60% bado ameshikilia. Mwingine anaongeza kidogo, anaachia 50%, anaendelea kuachia mwingine 60%. Kadri unavyoachilia ndivyo na Mungu kwako anazidi kuwa Mungu kweli.
Amen.
Kadri unavyojiachilia ndivyo Mungu anavyozidi kuonekana. Kadri unavyojiachilia ndivyo Mungu anazidi kujidhihirisha. Kadri unavyojiachilia ndivyo Mungu naye anazidi kujiachilia kwako, mpaka inafika sehemu itakuwa 100 kwa 100. Ni kama Mungu akipumua, yani ukipumua unasikia unapumua ni Mungu. Ukiongea unasikia anayeongea ni Mungu. Unakuwa na masikio ya Mungu. Kwa hivyo kadri kila mtu ambavyo anaongeza asilimia ile ya kujua kwamba hapa nime hakika, na unajua kabisa, utaanza kumshangaa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo tunavyoelekea huu mwezi wa saba, mimi ni ombi langu kwa kila mmoja wetu, ongeza level yako ya kujiachia kwa Mungu. Ubinadamu uzidi kufa ili Mungu aongezeke kwenye maisha yako.
Amen.
Utaona maajabu, utaona maajabu.
Hii Waefeso 3:20 itakuwa dhahiri kwako, itakuwa dhahiri kwako. Jina la Bwana libarikiwe. Waefeso 3:20, neno la Mungu linasema, atubasi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno, mambo ya ajabu mno. Anasema basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo. Kuna vitu tunaviomba, lakini Mungu aliyoko ndani yetu anaweza kufanya mambo. Atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Huyu Roho wa Mungu tuliyempokea, wana wa Mungu, hatukupokea hewa, hatukupokea nguvu. Ni namna ambavyo kila mmoja unavyozidi kujua ndani yako anaishi Mungu ambaye bado hatujamjua vizuri. Tunalala na Mungu, tunatembea na Mungu, tuna Mungu kila mahali ambaye hatujamuelewa vizuri. Lakini kadri tunavyopata neema ya kumwelewa huyu, ndio maana siku ile Anania na Safira walipouza shamba, Petro aliwauliza katika Matendo ya Mitume sura ya 5, akamuuliza Anania, hivi shamba hili mlilouza mmeuza kwa kiasi hiki? Akasema ndio. Akasema imekuwaje mkapanga, yaani kumwambia Roho wa Mungu uongo? Hamkumwambia mwanadamu, mmemwambia Mungu. Sasa unajua ukiwa unatembea na Roho Mtakatifu, sijui hii sijajua ni Mungu anaitwa Roho Mtakatifu, lakini huyu ni Mungu ndani yako aliyekuja kufanya makao ndani. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu aliyekuja kufanya makao ndani yangu, Mungu aliyekuja tangu ulipookoka, Mungu alikuja kufanya makao ndani yako. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini sasa hata kama ukisikia au tukisikia, bado kuna vitu vingi huyu Mungu ambaye unajua dunia imeumbwa na huyu Mungu anayekaa ndani yangu na anayekaa ndani yako, anayekaa ndani yako. Mbinguni ambapo malaika maelfu matilioni ya malaika ni kasehemu kadogo kwa huyo Mungu ambaye huyo huyo Mungu anakaa ndani yako na anakaa ndani yako. Sasa nina kitu ambacho unaweza ukakiona, ule ushirika, yaani mahusiano na huyu Mungu haujawa mzito.
Ni kujua uliye naye na ukaweka ukafungua ule mlango wa mawasiliano na mahusiano na kujua kwamba ana akili nyingi kuliko wewe. Saa nyingine anaweza akakwambia kitu kwamba hili jambo usilifanye, lakini wewe unajua, mimi au wewe tukajiona kwamba tunajua kuliko yeye anayeishi ndani yetu. Hata akizungumza saa nyingine sauti yake labda hatujaielewa, au umepata kasehemu kidogo ka kuielewa, lakini tunaenenda na akili zetu ambavyo zinatuongoza na maamuzi yetu, na huko tunaenda tunapata matokeo ambayo sio mazuri. Na ndio maana katika neno la Mungu Biblia imesema katika Warumi ile sura ya 8 mstari wa 14 mpaka 16, wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu. Mungu alikuja kwenye maisha yetu, anataka atuongoze.
Amen.
Ukiongozwa na jinsi uonavyo wewe machoni pako, hakutakuwa na matokeo, hakutakuwa na matokeo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hii Biblia inasema katika Warumi sura 8, Warumi sura 8 mstari wa 14 nasoma, anasema kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu. Huyu ni Roho wa Mungu ndani yangu na ndani yako. Kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu. Wote wanaoongozwa. Tukitaka tuone hii tunayoingia nusu mwaka inayokuja, ambayo tumebakiza dakika 13, tuone tunaenda katika ushindi. Kubali kuongozwa na huyu Mungu ndani yako. Kubali, kubaliana, shuka, yaani yeye awe juu ya maisha yetu, atuongoze kama alivyomuongoza Yesu. Yesu hakushindwa hata siku moja. Kwani alikuwa ameuvaa mwili, lakini alikuwa anaongozwa na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu kama ukimruhusu akakuongoza na ukaanza kuruhusu ushirika na yeye, maana hayuko kule, yuko ndani yako, ukamuhusisha katika mambo yako. Bwana, hili jambo nifanye? Bwana, katika hili jambo niende? Bwana, katika hili, ukaanza ukatengeneza. Lazima ukue, uongeze kiwango chako cha kukua. Chukua muda, omba, alafu uwe na muda wa utulivu. Kuna mambo ambayo katika maisha ya kila siku unakutana na njia hii inaenda huku na hii inaenda huku na hii inaenda huku, na uelewi uelekee wapi. Ufuate hii, ufuate hii, ufuate hii. Ni maisha ya kila siku, lakini yupo ambaye anaweza akakusaidia, msaada wa karibu, akakushuhudia, akasema hii njia inaonekana kabisa imepigwa rami vizuri, imenyoka, lakini hii ina mlima alafu ina makorongo. Akwambia fuata hii yenye makorongo na hii yenye milima. Au akasema no, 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 machoni pangu naona hii, lakini huku nasikia hapana, hii si salama, fuata yenye makorongo na milima. Ukifuata hii, nakwambia utakuwa na kicheko mbele ya hiyo safari, utakuwa na kicheko, utashangilia. Ukifuata hii ambayo inaonekana kwa macho ni alama na inataa, lakini huku anakwambia no, huku si sawa.
Biblia inasema tunaenenda kwa imani, hatuenendi kwa kuona. Biblia, angalia neno hili, ule mstari wa 15. Warumi 8 mstari wa 15 anasema, kwa kuwa hamkupokea tena roho ya utumwa iletayo hofu, bali mlipokea roho ya kufanywa wana, ambayo kwa hiyo twalia Aba, yaani Baba. Mstari wa 16 anasema Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu. Sasa Roho wa Mungu yuko ndani yako, anakushuhudia. Kazi yake ni kukushuhudia jambo ninalotaka kufanya. Tuko duniani. Hebu sema tuko duniani. Sema tuna mambo mengi. Jina la Bwana libarikiwe. Kila mtoto wa Mungu aliyezaliwa na Mungu, ndani yako kuna Roho Mtakatifu, na kazi yake ni kukushuhudia, kusemezana na roho yako. Mungu alichokifanya, alifufua roho yako iliyokuwa imekufa, akaipa uzima, na ndani yako akaweka na Roho Mtakatifu. Sasa huyo ni Mungu anayezungumza na roho yako direct, ndani kwa ndani. Saa nyingine njia yake ya kuongea anakunyima amani kwenye kitu fulani, unasikia huzuni kama kufa, akili inataka kitu, ndani unasikia huzuni, anahuzunika. Hiyo ni njia ya kuongea. Sije ukafikiri njia ya kuongea sasa anaongeaje? Lakini kuna jambo unalifikiria kulifanya, huna maamuzi. Ukiwaza huku, ukiwaza hii, unasikia anashangilia, unasikia kicheko cha ndani, unasikia mashangilio, unajua hapa ni mwongozo Bwana ananiambia songa mbele, jambo hili lina kibali kizuri, songa mbele. Lazima ndani yako uwe msikivu, ndipo utakapoweza kufanikisha njia yako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kolosai 3 mstari wa 15 anasema, na amani ya Kristo iamue mioyoni mwenu, ndiyo mlioitiwa katika mwili mmoja, tena iweni watu wa shukrani. Kolosai 3 mstari wa 15 anasema, na amani ya Kristo iamue mioyoni mwenu, ndiyo mlioitiwa katika mwili mmoja, tena iweni watu wa shukrani. Unaomba, unataka kufanya kitu huku tunakoelekea, ghafla amani ya moyoni hamna, moyoni kabisa unakosa amani. Usilazimishe. Hiyo ni amani ya Mungu ambayo ni Roho Mtakatifu anayoiweka. Roho Mtakatifu anasikia kitu kama kichefuchefu ndani yako, yaani anasikia kichefuchefu, anataka kutapika kwa jambo ambalo unataka kulifanya, mwelekeo unaotaka kuelekea, lakini unakaza shingo tu kwa sababu umeshaamua. Hautafanikiwa. Hilo jambo halitakuletea matokeo. Alafu baadaye unasema sijui Mungu hakuona. Aliona akasemezana na wewe, lakini ukashupaza shingo. Nataka nikuonyeshe njia tunayoiendea ya kufanikiwa kwako, ushirika. Na hii inaomba labda tu, najua kila kitu ukikianzisha baadaye kinakuwa kama liturujia, kama madesturi, mazoea ambalo sio zuri.
Lakini hili ni jambo ambalo lilikuwa ni la kutafakari kila mtu unapokaa kwenye ibada au unapokuwa kwenye ushirika mdogo, kwenye seli. Tukamalizia na ile maombi ya neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo ambao Mungu alichukua aliyekuwa Roho akavaa mwili akaja mpaka msalabani akatuonyesha upendo wake wa ajabu wa kutufia sisi na ushirika wa Roho Mtakatifu ndani yetu. Hii waga ni ina kama liturujia neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu, ushirikiano wa Roho Mtakatifu na sisi kwenye maisha yetu ni wa muhimu mno. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukashauriwa na watu 100, lakini wale wa 100 waliokushauri Roho Mtakatifu asikubaliane nao. Sasa unaweza ukaamua kusikiliza wale 100 waliokushauri na ukachukua ya kwao, lakini usifikiri kwamba kwa sababu watu 100 wameungana wakakushauri watamshawishi Mungu aingie kwenye kati yao. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo huku tuendako, hii nusu mwaka ambayo imebaki, hii nusu mwaka ambayo tunaianza usiku wa leo, ninakushauri kama unataka kuingia katika Kanaani yako, katika mahali ambapo utakuwa na kicheko, kubali kuongozwa na Roho Mtakatifu. Kubali Roho Mtakatifu awe kiongozi, akusaidie. Usitegemee akili yako na maamuzi yako na uzoefu wako. Jina la Bwana libarikiwe. Saa nyingine Roho Mtakatifu ana jinsi ya kukuongoza, maana ili Roho Mtakatifu atuongoze, tuache maisha ya kukurupuka wapendwa. Tengeneza, yani tuko busy na mambo mengi, lakini anza na Mungu. Hata dakika 10, 20, 30. Anza na Mungu, jikabidhi kwa Mungu, usikie ndani. Biblia inasema Roho Mtakatifu hushuhudia pamoja na roho zetu. Roho Mtakatifu hayuko kanisani tu. Roho Mtakatifu yuko kwenye biashara, Roho Mtakatifu yuko kwenye genge, Roho Mtakatifu uko naye popote pale. Roho Mtakatifu uko naye shuleni, Roho Mtakatifu uko naye wapi? Roho Mtakatifu uko naye kwenye malaboratori, Roho Mtakatifu uko naye kila eneo, kila eneo, kila eneo. Yuko tayari kutusaidia katika maeneo yote. Biblia inasema atawaongoza watie kwenye kweli yote.
Amen.
Atawashauri, atatushauri, atatukumbusha. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kama tunataka ushindi wetu, tusienende kama watu wa dunia. Jina la Bwana libarikiwe. No, Mungu ametupa roho. Hivi Yesu Roho Mtakatifu angemuongoza hivi, yeye akaenda hivi, nini kingetokea? Maana alikuwa anatarajia Roho Mtakatifu ndiye aliye hivi. Neno hili una, hebu tusome Warumi 8 mstari wa mheshimu Roho Mtakatifu sana. Warumi 8 mstari wa 11. Hebu nisome mstari wa 9. Anasema, lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamufuati mwili, bali mwaifuata Roho. Roho wa Mungu akiwa anakaa ndani yako, ukafuata yale Ambayo anaposema mwili ni mawazo, maamuzi ya akili tu. Tutagonga miamba. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Hapo tutagonga miamba. Anasema lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, Roho wa Mungu anakaa ndani yako. Lakini ikiwa Mungu anakaa ndani yako, wapendwa, haiwezekani Mungu akakaa ndani yetu tukashindwa. Kuna namna hatujui namna ya kumtumia Mungu yeyote yule. Haiwezekani Mungu akakaa ndani yetu eti tunashindwa mambo. Kuna namna usikivu kwa Mungu unakuwa ni mdogo. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama una, yani jaribu kufikiria Mungu aliyeziumba mbingu na nchi amekuja kukaa ndani yako, amekuja kukaa ndani yangu, amekuja kukaa ndani yetu. Lakini kuna namna fulani, wakati mwingine naomba kwa jina la Yesu. Unajua kuna vitu vingine hata tunavifanya hatujajiuliza kwamba hivi Mungu kweli kabisa uliniumba nifanye hiki kweli? Yani wewe Mungu ulichoniumbia kabisa duniani ulinileta hiki ndicho hivi. Tunasema haya mambo Mungu hayamuhusu haya. Tunakosea, hatujajua kumtumia vizuri. Yaani tunakosea. Mwachie Mungu, mpe nafasi Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Tunataka tumsihi Mungu kwa muda huu uliopo. Tumwambie Mungu, nisaidie, nikusikie, uniongoze. Maana Mungu amesema, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote. Hiyo ndio naamini Mungu anachokisema. Soma waraka wa 3 wa Yohana, tumalizia hapa. Haya ndiyo mawazo ya Mungu. Haya ndiyo mawazo ya Mungu wapendwa. Waraka wa 3 wa Yohana. Tena Mungu hapa haongei mpaka anaongea na mzee kabisa. Sasa kama anaongea na mzee, je, kijana? Kama anaongea na wazee ambao yani karibu maisha yao ndio wanaondoka duniani, bado anawatakia mema na mafanikio na afya njema. Je, vijana ambao wanasema wana nguvu, anawataka yeye wafanye mambo yanayopita kawaida. Mwelewe Mungu vizuri, tumuelewe Mungu vizuri. Anasema, acha nisome kwanza mstari wa kwanza na wa pili. Mzee kwa Gayo mpenzi, nimpendaye katika kweli. Mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote. Haya ni mambo mpenzi ya Mungu. Mungu anataka nifanikiwe, ufanikiwe katika mambo, sio jambo moja. Kila unakogeukia una ushindi. Kila unakoenda watu wanasema jamaa amekuja na Mungu. Hapa mambo yalikuwa hayaendi. Mungu anataka akuongoze katika mambo ambayo hayawezekaniki kibinadamu.
Amen.
Hatupeleke kwenye mambo ambayo watu wanasema hakika huyu mtu ana Mungu. Tulijaribu kwa njia zote, kama vile Petro alivyo usiku kucha anavua hakuna kitu, lakini alipoongozwa na Yesu, fanya hiki, nyavu zikaanza kukatika. Biblia inasema hivi, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Roho kufanikiwa maana yake ni nini? Inaongozwa na Mungu. Roho kufanikiwa inaongozwa na Mungu, ina GPS. Sasa wewe GPS, wengine nikisema GPS, yani ile, yani Mungu akiongoza hivi, wewe ukaenda hivi, mnapishana. Ni kama Yona. GPS Mungu inamuongoza nani? Yona, nenda Ninawi, yeye anaelekea Tarshishi. Sasa wewe unasababisha mawimbi. GPS ikikuonyesha nenda hivi, Roho Mtakatifu, wewe ukageukia upande huu, hapo mambo hayaendi.
Amina.
Amen.
Naomba tumsikilize Mungu.
Amen.
Hakuna Mungu ambaye Mungu anataka awe na hasara. Tunaingia mwezi huu, tumeingia, tumwambie Mungu dakika chache, mwambie Mungu. Na kwa kweli unapoona kwa kweli umekuwa, yaani Mungu hatuongozi kwenye hasara. Ukiona mambo ni hasara, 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 rudi hivi, unasema ninajiongoza au ninaongozwa? Daudi alifanikiwa kwa sababu alisema Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Bwana yupi? Roho wa Mungu. Kama akikuongoza hautapungukiwa. Amina, amina, amina. Haya sio maneno ya kutiana moyo, hii ni kweli ya Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Naomba usimame kwa miguu yako.